الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربعة وخير الخلائق بعد الأنبياء وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذا والفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, tuombe salama kwa Allah. Dunia ishaisha. Innama bu'ithtu wasaa kahatayn. Kuja kwa Mtume Muhammad ni alama ya kiyama. Anasema kutumilizwa kwangu mimi na kiyama ni kama vidole viwili hivi. Lakini pia alikuja Sayyidina Jibril, alimuuliza Sali, akhbirni ani saa, nieleze kiyama. Akasema mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, sidhani kwamba anayeulizwa anajua kuliko anayeuliza, bila shaka we unajua zaidi. Akaambia akhbirni an amaratiha, basi nieleze dalili. Miongoni mwa dalili Mtume sallallahu alaihi wasallam asema antalida al-amatu rabbataha, ni kuzaa kijakazi bosi wake. Mabosi wakizaa na wafanyakazi wao, na sasa hivi imekuwa bosi anatembea na mfanyakazi wake, anazaa mtoto. Akishazaa yule mtoto, Bila shaka hatokubali yule mtoto awe maskini. Kwa hiyo mtoto kwa fadhila ya mzazi wake huyu asotambulika na sheria na ukoo, kwa hiyo huyu mtoto atapanda. Hizi ni ishara za Kiyama. Au shurahu wanasema ni mtoto wa kike kupata sauti, kwa sababu ana kitu kidogo, na mara nyingine akawa ananguruma ndani ya nyumba, hata kaka zake wote wananyamaza, shasema ashakuwa na sauti, na haya tayari yashatokea. Lakini katika ishara za Kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja, akasema sataharisuna al imara, mtakuwa na uchu mkubwa sana wa madaraka. Nifanye mimi kiongozi, nifanye mimi waziri, nifanye mimi raisi, nifanye mimi muadhini. Sataharisuna ala al-imara wa satakun nadaman yawm al-qiyama, mtakuwa na pupa ya uongozi, lakini itakuwa ni majuto makubwa siku ya Kiyama. Na hivi sasa watu wanapigana msikitini kwa sababu ya uongozi, watu wanatiana ngumi kwa sababu wanagombania kuadhini. Mkiona mambo haya yameshamiri katika mujtamaa, hizi zote ni dalili ambazo za Kiyama. Lakini pia hata kwenye siasa tunaona mpaka watu wanauana kwa sababu ya uongozi. Chama changu kishinde, chama changu kisishindwe, niwe pale kwenye ofisi ile, fulani asiwepo, niwepo mimi. Hizi zote ni ishara za Kiyama. Wa min ashrati saa, na katika alama za Kiyama, alqatl, vifo kukithiri, wazalazila walmihan walfitan. Alqatl wazalazila walfitan, miongoni mwa ishara za Kiyama vifo kukithiri, wazalazila, matetemeko ya ardhi kukithiri, tsunami, walfitan, na fitna mbalimbali kutokeza, watu kupigana mataifa makubwa, mpaka katika vifo vitakithiri, la yadri alqatilu lima qatala, mpaka itafikia stage hajui muuaji kwa nini amemuua mwenzie, wala alouliwa hatojua kwa nini nimeuawa. Lakini pia vifo vya jumla jumla, meli imezama, ndege imeshindwa kupaa, wameteketea, treni imeungua moto, basi imepinduka, na haya yote leo yashatokea. Hizi zote minashirathi saa, ni katika alama za Kiyama ambazo ni alama ndogo ndogo Mtume sallallahu alaihi wasallama alizozitaja. Wanawake kukithirika kuwa wengi, kukosa haya na kadhalika, watu kujifakhirisha msikitini, huu msikiti wa familia, huu msikiti ni wetu. Hizi zote hizi ni katika ishara za Kiyama. Sasa mabwana, zile ishara ndogo ndogo karibia 30 zimeshadhihiri. Min ashirati saa an turfa'u al-ilm au tunzau al-ilm au tuqbadhu al-ilm. Miongoni mwa alama za Kiyama ni elimu hii ya dini kuondoshwa. Haiondoshwi tu intizaan kwamba itatoweka ghafla, isipokuwa biqatli ulama, itaondoka elimu ya dini kwa kufa wanachuoni. Na leo tumeona wale wanachuoni wakubwa wakubwa katika nchi zetu wengi wamekufa, lakini pia waliosalia wachache tayari wamezeeka na ni wagonjwa, na kila alioondoka hakuna kuliziba pengo lake. Mashekhe tuliokuwa nao Dar es Salaam wengi wameondoka, nani anaweza akaziba pengo lao? Na wengine ndio wanapotea. Wayabqa, lakini wakishaondoka watabakia wajinga, na wale wajinga watakaa Zile zile sehemu za wanachuoni, wakajiona na wao ni mashekhe, wakatoa fatwa, wakapoteza watu na wao wenyewe wakapotea. Hizi mkiziona hizi ni ishara ya kiyama. Na leo unasun yatashayakhun, leo watu kila mmoja anajipa ushekhe kwenye mitandao humo, kila mmoja ni shekhe, hata kama ana aya yake moja na trendi nayo na anajua kila kitu, na hata darsa za misikitini zimekufa, zimeishia huko kwenye ma YouTube na TikTok, vituko vitupu. Leo mwanafunzi hajulikani nani, wala shekhe hajulikani nini nani. Hizi zote hizi ni katika ishara za kiyama na tayari zishatokea. Sasa hizi ishara ndogo ndogo hizi zishatokea, bado ishara kubwa kubwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona masahaba wamekaa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakati wamekaa akawauliza, malladhi ajlasakum fi hadha almakan, mmekaa hapa mnaongelea nini, mnafanya nini? Wakaambia, laqad jalasna ya Rasulallah, jalasna, sisi tumekaa hapa lakini tunazungumzia siku nzito, siku ya Kiyama, siku ambayo ndani ya Qur'ani imesimuliwa kwa njia nyingi. Alqariyatu malqariya wama adraka malqariya yawma yakunu nnasu kalfurashi almabthuth, imetajwa. Fa amma man tagha, imetajwa katika sehemu nyingi. Anasema vipi Mwenyezi Mungu? Alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa fa idha jaati tammatul kubra, imetajwa. Fa idha jaati sakha, imetajwa. Idha samaa inshaqqat, imetajwa. Wassamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Hizi zote ni ishara mbaya mbaya zimetaja siku ya mwisho. Inaitwa saa, inaitwa kiyama, inaitwa haqa, inaitwa mambo mengi. Sala sailun biadhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'arju almalaikatu warruhu fiha. Zote hizi ni ishara za kiyama. Sasa tumekaa hapa, mjadala wetu tunafikiria kiyama kitakuwaje. Wayasalunaka ani saati ayyana mursaha, man asema vipi? Ayyana mursaha, wanakuuliza kiyama kitakuwa lini. Ma anta, hujakuwa we Muhammad unajua kitakuwa lini. Ila rabbika muntahaha, Mungu tu ndo anajua. Sasa wenyewe wanaulizana kitakuwaje, sura yake na hivi na hivi na hivi. Mtume akasema hivi sallallahu alaihi wasallam, hakitokuja kiyama mpaka yadhihiri mambo 10. Haya mambo 10 yakitokea, tena yanakuja, likitoka hili linakuja hii bila kuchelewa, yanaongozana kama tasbihi zile punje zake, mpaka zile ashru ayati, alama nzito nzito 10. Na hizi alama nzito nzito zikishatokea, ujue kiyama. Miongoni mwa alama hizo, tati dukhan, utazuka moshi, moshi ambao hauna kimeme, utaenea dunia nzima. Tati nar, utakuja moto hauzimiki, unafujo dunia nzima. Takhruju daba, atatokea mnyama ardhini, na atakuwa anawazungumzisha watu kama nasaha, umemwasi Mola wako, umefanya kadha, mnyama huyo. Kisha jua litachomoza min magharibiha. Mtume sasa anasema man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min magharibiha taba Allahu alayhi, Atakayetubu kabla jua halikuchomozea magharibi, Mwenyezi Mungu ataikubali toba yake. Lakini ukiamka ukiona tu jua limechomozea upande sio, na sasa hivi linasogea kidogo kidogo, hata ukitoa sadaka haikubaliwi tena na hata dhambi haiandikwi tena. Kwa hiyo ukiona jua limechomoza hapo, mambo hayajakaa mbali, basi mufaja atakuja kiumbe mzito, na huyu ndo mgeni wetu leo, Masiha Dajjal, na atatokea katika mji huko Asbahani, Khurasan, kati ya Syria na Iran, atakuja kiumbe Masiha Dajjal. Na akishakuja huyo, kitakachofuatia nuzulu Isa bin Maryam, atakaposhuka sasa Nabii Isa, na akishuka Nabii Isa, kisha watakuja Yajuja wa Majuja. Ni siku mzito mno. Hivi sasa tayari kuna dalili mbaya ya kuchomoza kiumbe Masiha Dajjal, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzungumza huyu kiumbe. Sababu za kuja kwake, yuko sehemu amefungwa huyu, atakuja kuudhiwa kwa sababu ana hasira. Akija kuudhiwa atakata kamba za vyuma zile ambazo amefungwa, kisha atadhihiri, atakuja kwa watu na Mayahudi maalfu kwa mamia atakuja pamoja na wao. Na kiumbe huyu kwa bahati mbaya, sehemu ambayo yupo ndo hivi sasa kuna balaa, kuna fujo, na yuko baharini, na bahari yenyewe iko nchi ya Iran, na hivi sasa ndo kuna mabomu. Bimaana kama atapigwa na bomu kiumbe huyu, dunia haitobakia salama, watakuwa kiurahisi wametukaribishia kiama. Kiama kitakuja na kiama kipo karibu. Wewe hujui Muhammad kitakuwa lini. Fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha, kisha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Hata Mtume hakujua kitakuwa tarehe ngapi. Tumeambiwa kitakuwa Ijumaa, lakini hatujui Ijumaa ya tarehe ngapi, ya mwezi wa ngapi, ya mwaka gani. Lakini watu watashangaa, wamekaa pengine asubuhi kidogo au jioni, ghafla kimetokea. Miujiza mikubwa hiyo. Sasa Irani kuna kiumbe huyu Masiha Dajjal, ni kiumbe mzito mno. Kupigana kwa mataifa yenye nguvu duniani, hivi vita msivifurahie jamanini. Itakiwa vikitokea vita kama hivi tuwe na hofu kubwa na tuanze kutubia madhambi yetu, pengine ndio mwisho wa dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiona upepo mkali ukivuma tu kidogo, anasema pengine Mwenyezi Mungu anaangamiza dunia. Idha hazama al-amr, akibabaishwa na lolote, akisikia tetemeko la ardhi kidogo tu, basi alikuwa anakimbilia kuswali. Upepo mkali ukivuma, anakimbilia Mtume kuswali, anakuwa na hofu. Akipita zile sehemu ambazo yalishuka makombora, sio ya Marekani wala ya Iran wala ya Afghanistani wala ya Palestine, makombora ya Mwenyezi Mungu yaloshuka katika ardhi, mfano Sodoma, Gomora, yalishuka makombora ya Mwenyezi Mungu kwa watu wa Saina Saleh katika kijiji kimesimuliwa ndani ya Qur'ani katika suratu Hijri. Hijri ni kijiji chenye masafa ya kilomita karibia 300 kutoka Hijazi yenyewe Maka hiyo mpaka kwenda safari ya Tabuk. Wakad marra bihi an-nabiy biman ma'ahu min almuslimina, Mtume alipita na jeshi lake. Walipofika kwenye kisima kama kile kilichosababisha makombora ya Mwenyezi Mungu kushushwa, masahaba wakaona ni sehemu ya historia sasa. Kama leo ni sehemu ya kupiga picha, hebu nipige bwana, watu watajuaje nimefika sehemu hii? Imetajwa ndani ya Qur'ani.
Wakaona watabaruku wachote mpaka yale maji ya kisima alichodumbukizwa Nabii Allahi, kile kisima ambacho ngamia alikuwa anakunywa maji yale. Walipochota yale maji, Mtume sehemu kama zile alikuwa anapita haraka haraka, akakemea masahaba, mnacheka, hamuogopi nyie? Sehemu imeshuka nakama na makombora ya Mwenyezi Mungu, ina maana hii sehemu ina hasira bado ya Mwenyezi Mungu hii. Mnashangaa nini? Bado mnachota maji? Mwageni maji na hivyo vyungu haramu, vunjeni, acheni hiyo mitungi. Wakamwaga maji, wakavunja, wakapita kirama haraka haraka. Kwa hiyo hata leo tungekuwa naye Rasulullah, hizi hali zinazoelekea asingeziridhia, ila ile tadharruan, kunyenyekea kwake kwa Mungu kungezidi. Mwajua hivi sasa hali ni mbaya, nisikilizeni. Mataifa yote yakipigana, itafikia stage dunia itaingia katika machafuko, katika ishara nzito nzito za kiyama. Dunia yote hii watu watapigana. Watakapopigana mataifa makubwa, itasababisha mataifa madogo kupata ukame, na hivi sasa tushaanza kuupata ukame kidogo kidogo. Petroli, dizeli, lita ilikuwa 2800, hivi sasa inafikia 4010, 4000 kamili, 4000 na kitu. Na hapa juzi kulikuwa kuna maelewano kidogo, hivi sasa Hormuz imezingirwa, mabomu yanaendelea, hali ikiwa mbaya zaidi, waliyadhu billah, pengine ikafikia lita ya mafuta shilingi 10,000. Nani atatembeza gari? Mtu wa daladala atapata nini? Usafiri utakosekana. Kuna wengine hawali ni wadakatonge, sharti atoke. Nani ataenda mpaka Kariakoo kwa mguu? Kama utaenda Kariakoo kwa mguu taban. Mwingine anafanya Tegeta kazi yake, atakwenda wapi? Hakuna kazi ya ghafla, watu wataanza kufa njaa, watu wataanza kukaa ndani, na hali ndio inakoelekea hivi sasa. Sasa nchi kubwa kubwa zikipigana, dunia yote itaanza kuwa vibaya kabisa, utatokea ukame na watu wataanza kufa kwa njaa. Sasa wakishaanza watu kufa kwa njaa, wanyama watakufa kwa njaa, ndege watakufa kwa njaa, wadudu watakufa kwa njaa. Kipindi hicho kigumu cha mtihani kweli kweli, ambacho hivi sasa hatufi kwa njaa, lakini tunaghuruliwa na njaa, tunadanganywa na njaa. Kuna watu wengine wanakwenda makanisani kuombewa na maijabu yao na makanzu yao, kwa sababu kodi tu inamsumbua, lakini hajafa kwa njaa. Kuna mwingine anauza imani yake hivi hivi kwa mganga, anaamini mganga akimshika kichwa, akimpa baraka za mashetani, pengine mambo yake yatafunguka. Kwa sababu ya dhiki na umaskini amefika hapa. Niambieni, ikafikia stage hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka, huli siku mbili siku tatu, mtoto kafa, mke kafa, kitakachokuja mbele yako itakuwaje? Kipindi hicho sasa cha ukame ndo atatokea bwana mkubwa Masiha Dajjal, na huyu ni mtihani mkubwa. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ma min nabiyyin ma min khalqin min adam ila qiyami saa, haijawahi kutokea kiumbe wa kwanza Adamu kuumbwa mpaka kitasimama kiyama, ashawahi kutokea kiumbe mzito mwenye mtihani mkubwa kama kiumbe anaitwa Masihi Dajjal. Tunajaribiwa na viumbe wenzetu, lakini hichi ni kiumbe tena kizito, balaa lake ni kubwa, ataifikisha dunia pahala wala hapastahiki. Atakuwa na madhara makubwa, atakuwa na shida nyingi kiumbe huyu. Na kiumbe huyu si wa kumtafuta, yupo na yuko wapi tutaelezana ama karibu. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama min nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira illa waqad andhara wa hadhara qaumahum min fitnati almasih dajjal. Jinsi alivyokuwa mtihani huyu kiumbe, Hajawahi kutokea nabii yoyote kuanzia Nuhu mpaka waliobakia, isipokuwa aliwaonya watu wake na kuwatahadharisha na kiumbe Masiha Dajjal. Inajulikana atakuja zama zetu za mwisho, hilo ndo la kuogopa. Amekadiriwa na tarehe zinaonekana, zama hizi za mwisho ndo atadhihiri. Na ninavyosema hivi sasa usishangae tayari ashadhihiri. Manake siku Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anamzungumzia alibadilikwa na rangi na sauti ilikuwa kali, mpaka wakahisi ashatokea au bado. Kiumbe wa hatari sana huyu. At least wenzetu walikingiwa kifua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba alisema laqad dhananna qad dakhala fi taifatil, tulihisi labda ashaingia Madina, manake Mtume sauti ilikuwa kali. Anasema tuliogopa yale maneno yalikuwa na mkazo, lakini akatuambia msiwe na wasiwasi, wa in dakhala wa ana ma'akum ana hajiju, kama ataingia hivi sasa na mimi nipo pamoja na nyinyi, haniwezi, nitapambana naye, nitammaliza. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ina maana zama zake alikuwa na wasiwasi pengine atatokea. Sasa angalia hivi sasa zishapita karne ngapi tokea mtume kufa. Huoni tunaishi kwa bahati ya mtende? Yeye mwenyewe kuja mtume ni alama ya kiyama, si ndo mtume wa mwisho? Ina maana la nabiyya ba'dahu, hakuna ishu ya kuleta mtume tena. Dunia ndo ishakwisha tena. Hamuelewi dunia imekwisha. Nenda safari aloenda Mtume sallallahu alaihi, alimuona mwanamke ajuza, mzee amezeeka. Alipouliza huyu nani, asema lam yabqa min umri dunia, dunia haijabakia isipokuwa ni umri wa hichi kibebe kizee, haina ubichi tena, dunia ishakwisha. Hivi sasa kama hujajiandaa umekwisha. Yani hivi sasa ni wakati wa jioni. Allah anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Wal asr, Mwenyezi Mungu anaapa na wakati wa jioni. Wanasema wakati wa asubuhi uliapiwa wakati wa mzee Adam, wakati wa mchana ukaja wakati wa Nuhu, wakati wa mwisho wa jioni kabisa, kwamba dunia ishafika jioni, ni wakati wa Mtume Muhammad. Dunia imekwisha. Hivi sasa tutubuni jamanini, tujiweke sawa mapema. Huu si muda wa kupuuzia jambo la swala kabisa na kutenda dhambi za ajabu, umekwisha. Basi huyu kiumbe huyu akasema, kama atakuja mimi nipo, nitamzuia. Wa in dakhala wa ana lastu ma'akum, lakini kama atakuja mimi sipo, kila mmoja atajua mwenyewe atafanyaje. Huu mtihani huu hivi sasa akija utafanyaje? Japo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotupenda hawezi kutuacha hivi hivi, lazima kuna kinga atakuwa ametuwekea. Sasa hivi sasa dunia ina maajabu hii, haipoi. Ilianza coronavirus COVID-19, watu walikuwa lockdown. Niliogopa lile dude lisingeisha, watu wangekuwa hawatoki, wangeanza kufa kwa njaa, na ile kufa kwa njaa pengine ndo angedhihiri Masiha Dajjal. Lakini hivi sasa sio mapigano, na mapigano haya yanataka kuelekeza na matishio ya mabomu ya nyuklia, mabomu mabaya ambayo yanaweza akamyeyusha mtu joto lake. Hatari kubwa hii. Sasa kiumbe huyu, dunia ikifika kwenye ukame ataanza kudhihiri. Jamanini, narudia tena, msifurahie tu TikTok, haya mambo yana mwisho. Sisi ni one time tu, mambo yakiharibika. Hichi ni kipindi cha kumwomba Mwenyezi Mungu kweli kweli, hizi balaa ziishe, haya mambo yasitokee kabisa, kwa sababu hivi sasa kuna dalili ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu na bado hatujatubia sawa sawa. Matendo yenyewe, amali zenyewe bado hatuna za sawa sawa, kwa sababu kiumbe huyu, sikiliza sasa, Kwanza ni kuoneshe sifa zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, fahuwa min bani adama, ni binadamu lakini shabun, ni kijana lakini qatafun qawiyun, ana nguvu si za kibinadamu. Ni mfupi, jicho moja limeungua kama zabibu, ana matege, ana nywele kitimtimu, alafu bapa lake la uso limeenda hivi, ni mgumba, hazai. Lakini shughuli yake sasa, akija katika ulimwengu siku hizo, kwanza ulimwengu huu ataeneza shari, ulimwengu mzima ataeneza shari. Hakuna sehemu ambayo hatofika, mpaka Kiwalani hapa atafika. Sije mkahisi ni mambo tu yataishia Marekani huko, hapa atafika. Sehemu mbili tu ndo atashindwa kufika, Maka na Madina. Akijaribu kuingia Maka atakutana na malaika na upanga, yasudu anhu, anamzuia. Sifa za kiumbe huyu, usafiri atakaotumia, atakuwa na punda, lakini si punda kama hao mnaowajua, ni punda mkubwa sana. Kile kichwa chake sikio moja kwenda mpaka sikio jingine mita 40. Mtume anasema 40 dhiraa, mita 40, msikiti mdogo. Mita 40 msikiti mdogo, na maana kile kichwa chake msikiti mdogo. Ni mnyama mkali sana huyu, mwenye spidi ya ajabu kabisa. Sekunde moja yuko Marekani, sekunde moja tayari yuko Tanzania, na hakimbiliki hivi hivi. Miongoni mwa mambo atakayokuja, atakuja na fitna. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituogopea mtihani, lakini akasema la tada'anna wala tada'anna, usiache kila ukishamaliza tashahudi na kabla ya salamu kujikinga kwa Mwenyezi Mungu na mambo manne pale. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min fitnati al-layli wan nahar wa min fitnati al-mahya wa mamat wa min fitnati al-masiha dajjal. Lazima uombe, na Mtume alikuwa katika dua anazoziomba akijikinga na fitna ya Masiha Dajjal. Fitna yake ni nini? Wanasema huyu bwana akija atafitinisha hayawanati, ataleta fitna mpaka kwa wanyama, ataleta fitna kwa binadamu, kwa jamaadati, mpaka vitu visivyozungumza kama spika, milango, vyote vitafitinika na huyu bwana alivyokuwa na balaa kubwa. Kwa sababu atakapokuja atakuja na rehma, atakuja na adhabu, atakuja na pepo yake, atakuja na moto yake, atakuja na chakula chake, atakuja na maji yake, atakuwa anahuisha watu walokufa kiini macho, atamhuisha mtu mmoja tu, atakuwa na balaa kubwa sana. Mpaka fitna atakaoifanya, atapita sehemu atakuta watu wana hali mzuri, Kiwalani hapa mna maji, mna chakula, atakwambieni niaminini kama mimi ni Mungu ili nisikutieni ukame. Watu mtasema Mungu hawezi kuwa na jicho moja, na sisi tushatahadharishwa sana na Mtume sala salam, na hayo mafuta ni huko Irani, si wala hatuna haja nayo, tunapika bagia zetu, tunaendelea na maisha yetu ya hivyo hivyo tu. Basi atazuia mvua. Angalia fitna hii, ataiambia mbingu usitoe mvua na jua waka kiama. Basi itafikia stage sehemu ile hakutoshuka mvua, patakuwa ardhi kame, haioti chochote, watu wataanza kufa na njaa. Atafitinisha wanyama na wanyama nao watafikia stage watakufa na njaa. Hii ni fitna mpaka kwa jamaadati, vitu kama ardhi vitafitinika, vitakauka kwa sababu yake. Lakini pia atafika sehemu nyingine kuna ukame na hali ngumu, na sehemu kame zishaanza kutokea. Hamuoni Sudani Kusini nyie? Hamuoni Palestina nyie? Ule si ukame? Hamuwaoni watoto wanakufa mpaka anabakia mifupa kwa njaa? Hamuoni? Yote ile imesababishwa na nini? Hivi vita vinavyotrend hivi. Kaangalie Sudani hivi sasa, kama hujalia.
Angalia Palestina kila siku mpaka wanalia vitoto vidogo, hakuna kinachouma kama watoto. Ukame ule, wanakosa maji, wanakosa chakula, wanakosa huduma, wazee wanakufa, wajawazito wanakufa, wenye kuumwa wanakufa, mashaka na hayaishi, miaka nenda miaka rudi. Ukame umeanza kutrend katika dunia. Ukame ule kati ya vita vinavyoendelea, hatuombi Mungu, utakwenda mpaka utaenea dunia nzima. Atakuja hali kama ile, watu wamekaukiwa, wana hali mbaya kabisa. Na tunaona Palestina wanavyoomba misaada, aina almuslimun, wako wapi Waislamu? Angalieni hali zetu. Mnaona saa nyingine wanaambiwa sehemu wakachukue chakula, wakifika wanapigwa na bomu, inaongeza ukame mpaka mtu anaomba umauti. Sasa sehemu kama hii njaa inavyouma, atatokea huyu bwana mkubwa, atawaambia watu fitna hiyo, atawaambia basi niaminini kama mimi ni Mungu, mkishaniamini mimi nitaleta chakula, nitaleta maji, nitaleta kila neema na utajiri. Na hapo mnakuta hakuna duka linalouza, hakuna serikali inayofanya kazi, serikali yote dunia nzima kashika mkononi. Mayahudi ndo wapambe wake wanamsapoti, ambao Mayahudi ndo wanafyatua hovyo hovyo mabomu. Yani Mayahudi waoneni hivi hivi tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tattabi'annahum la tattabi'annahum shibrin bishibrin wa dhira'un bidhira. Hawa Mayahudi hawa wallahi mtawafuata nyinyi, mtawafuata mita kwa mita, pima kwa pima, dhiraa kwa dhiraa, shibri kwa shibri, mtawafuata. Mpaka Mtume akasema hata wakiingia Mayahudi kwenye shimo la kenge waking'atwa, na nyinyi mtaingia, kwa sababu mabwana wakubwa wameingia. Mmoja akasema kina nani hao ya Rasulullah? Au Mayahudi kama si wao ni kina nani? Na hivi sasa nchi za Kiislamu zinasapoti Mayahudi. Watoto wa Kiislamu wanavaa matisheti ya Mayahudi. Watoto wa Kiislamu wanasuka na kunyoa kama Mayahudi. Uyahudi, Uyahudi umetuvaa na unatushambulia. Na hajakuwa adui hasa wa Muislamu isipokuwa Myahudi. Myahudi hana mpango na Mkristo wala hana mpango na Muislamu. Lakini watu walivyotekwa na fikra za Kiyahudi huona kama pengine ni Wakristo safi wale, wacha washambulie hivi. La hasha wakalla, hatari kubwa sana. Ni maadui zenu hawa. Bas taban ikafikia stage sasa, akitoka Mayahudi wanamsapoti, wamemshika huku na huku. Akipita sehemu yenye ukame, watu watakusanyika, jamani, tumezidiwa, ndo tunakufa, dharura tena, tusaidie. Ataiambia mbingu, wayasama famtiri, we mbingu, natoa amri moja, lete maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema fatumtirati sama, pale pale unaona mbingu inashuka. Kwa hiyo pia atafitinisha mawaidha ya mashehe. Maanake mashehe washatuambia anayeleta mvua ni Allah, sasa analeta yeye. Hii haijawa fitna hii? Utamsikiliza shekhe tena? Fitna kubwa hii. Lakini kubwa zaidi ataiambia ardhi, wa ya ardhi fakhruji kunuzaki, wewe ardhi toa dhahabu zako, toa almasi, toa lulu bila kuchimba. Mtume asema yatatoka madini hamjawahi kuyaona katika dunia, na yatamfuata, utafikiri ni wale nyuki wakienda kwenye mzinga. Ataanza kuwapa watu maisha ya utajiri, maisha ambayo hujawahi kuishi katika maisha yako, hujawahi kuishi. Atakupa gari zuri, atakupa vyakula vizuri. Atachukua mbegu ya muhindi ataitupa katika ardhi. Muhindi saa hiyo hiyo unamea, dakika hiyo hiyo tena umeiva tena wakuliwa. Unaona watu wanakula, wananeemeka, wanamkubali kwamba yeye ni Mungu. Kuliani kwake ana pepo, kushotoni kwake ana moto. Ukifanya mchezo anakuingiza katika jahannam. Unaona kabisa kijani kibichi, pepo inanukia. Kila neema ulioiona kwa Mwenyezi Mungu unaisikia huku inaita, na huku unauona moto. Si mchezo. Hali itakuwa mbaya, hali itakuwa imefitinisha.
Sasa basi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayakhruju rajulun mu'min, atatokea mtu mmoja muumini. Huyu muumini sijui atatokea wapi huyu. Atasema jamani, huyu anayetusumbua yuko wapi huyu bwana? Mbona ana shida nyingi huyu? Anakutana na wapambe wake. Kwanza unamwamini umwamini? Ambia la, siwezi kumwamini kwa sababu Mungu hana jicho wala hana ugumba, siwezi kumwamini. Wale watu watampiga nusu wamuue, kisha wataambiana, tumeambiwa tusimuue huyu bwana mpaka tumfikishe mbele yake. Yule bwana analetwa mpaka mbele ya Masihi Dajjal. Unaniamini bwana mdogo? Ambia la, sikuamini. Daa bil minshar, anasema nileteeni msumeno. Eti bil minshar, leteni msumeno ule wa kukatia vyuma ule, anauweka katikati ya kichwa cha muumini. Hali ni mbaya sana siku hizo. Mwaka huo ni mwaka wa mashekhe na maustadhi na waumini na Waislamu. Alafu anasema mtizameni mja wangu huyu, namuua, alafu nitamfufua, alafu bado atanikufuru. Anampasua Muislamu yule mpaka anahakikisha amemgawa vipande viwili, kisha anamuita Omar, stand up, amka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtaona ubavu wa kulia na mguu mmoja unakuja, ubavu wa kushoto na mguu mmoja, mpaka anajiunga mtu, mpaka anakuwa mtu kamili. Mnashuhudia live bila chenga. Kwa imani hizi za siku hizi, mazingaumbwe tu mshadanganywa. Mmoja anamuiza babake, baba, kumbe jina la Yesu lina nguvu eh. Sasa ukaona mafuta ya upako. Basi kupitia kitendo hichi watu wote wanasema, nani anaweza akayafanya haya kama huyu si Mungu? Nani huyu? Huyu ni Mungu. Watu wanamwamini, wanaanza kuingizwa peponi, wanamwamini, wanaingizwa kwenye pepo yake.
Allahu Allah
Yule bwana akiletwa mbele anaambia, unaona nimekufufua, haya unaniamini? Allahu akbar. Yule muumini anasema, wallahi ma zadatu illa basiratin ala basira. Kaka yangu, wacha nikuambie, Mtume sisi ashatutahadharisha sana na hizi siku za mwisho, ashatuambia yote na ametokea. Ametuambia dunia itaingia kwenye ukame, vita vitapiganwa, utakuja wewe mtihani wa dunia, Masiha Dajjal. Mtume ametuambia tukukufuru wewe, mi siwezi kukuamini hata kwa bahati mbaya. Anampasua mara ya pili, kisha anamhuisha, ambia bado huniamini? Ambia ndo kabisa, yani ndo nazidi kutokukuamini. Anamwambia basi, awalidaika hai, wazazi wako wewe wako hai, baba na mama washakufa? Ambia basi. Anaenda mpaka kaburini, anashika kaburi lile, anasema maneno, linapasuka kaburi, anatoka babako na mamako waliokufa siku nyingi. Huu si mtihani mdogo huu, hii ni fitna kubwa. Tena wazazi wako wanakwambia, mwenetu wewe unataka nini? Mungu ndo huyu, katutoa roho zetu katuweka kaburini, leo ametuhuisha.
Allah
Wewe mjaidi na gani usoelewa, wewe utapelekwa motoni.
Allah
Tizama sisi tumepewa dhahabu na tunaenda peponi.
Allah.
Unaona aya zinasomwa, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa haya, nenda motoni, wanaingia. Hii si imani ya mchezo mchezo. Thabitna Allahu bilqawli thabit, Mungu atupe imani yenye uthibiti kama huu. Yule muumini anaona wazazi wanaingia peponi, anaambia haya, sema ushaniamini? Ambia yani ndo kabisa, ndo umenipoteza, siwezi kukuamini. Watu wasema huyu mjahili na gani? Anaamua kumkata kwa mara ya tatu. Inatokea miujiza, akimkata mara ya tatu, yule bwana kichwa chake kinakuwa kigumu kama chuma, hakipasuki. Basi yule bwana anafedheheka, anawaambia askari zake, ya sahabi ikdhifuhu fi nnar, mwingizeni motoni. Basi unafunguliwa ule moto wake wa Jahannam, narun tataajjaj, moto unanguruma kweli kweli.
Na yule muumini anapelekwa anasema, wallahi huo sio moto, niingize hapo motoni. Maajabu makubwa. Yule anaitwa Dajjal. Tughitul, yani maana ya Dajjal mambo yake ni kinyume nyume, mambo yake yote ni kinyume nyume, ni feki. Maji yake ni moto wake, chakula chake ndo maji, maji ni chakula, moto pepo yake ndo moto, moto wake ni pepo. Mtume anasema maahu jannatun wa nar, ana pepo na moto. Imma jannatuhu narullah, lakini pepo yake ndo moto wa Allah wenyewe. Si mnajua jahannama ipo duniani. Wa naruhu jannatullah, na ule moto wake ndo pepo ya Mwenyezi Mungu. Mtume akatuambia, nisikilizeni mimi, akija huyo bwana mkufuruni, ili akasirike akuingizeni motoni mwake. Mkiingia motoni mmepona, akikuingiza motoni umekwisha, kwa sababu ukimwamini yeye akikuingiza kwa pepo yake umemkufuru Allah. Hatua mbili ukikanyaga unakutana na janga la moto wa Allah. Kwa hiyo yule muumini ataingizwa motoni, hatua mbili tatu anakutana na pepo ya Allah. Na wale wote walioingizwa katika pepo wamekutana na kiyama kikali sana. Sasa si kitu kidogo kujaribiwa imani nyakati hizi za mwisho, mpaka maswahaba wakasema, Mtume, mbona unatutisha? Atakaa siku ngapi katika dunia? Mbona tushaanza kuogopa? Mtume akasema 40 yauma, siku 40. Ala, yani siku 40, ambia hatobakisha popote. Kwanza ana usafiri wa spidi, lakini hizo siku zake 40 sio kama hizi siku za kawaida. Mtume akasema yaumun kasanatun wa yaumun kashahar wa yaumun kajumaa wa sair ayyam ka ayyamikum hadha. Siku yake moja shekhi ni sawa na mwaka mzima, mtakaa hakuchwi na hamlali. Mtihani mzito huu. Siku moja mmekaa sawa na mwaka. Si mnamjua mwaka una siku 360. Kila mkikawe bwana hakuchwi. Mpaka masahaba akasema sasa hakuchwi, tutaswali vipi siku hiyo? Tajuaje adhuhuri imeingia? Adhuhuri pengine itaingia baada ya miezi miwili, baada ya miezi minne ndio unapata alasiri. Mtume akasema ikishafikia stage hiyo, faqduru la, itabidi ndugu zangu muswali kwa kukadiria, kwa hisia. Umeshakaa miezi yako mitatu, sema bwana tuswalini dhuhuri itakuwa imefika. Jamani, ni mtihani si mtihani? Hawa mabwana wana balaa hawa watu. Maanake wana balaa kweli kweli wanaolifanya hawa watu wanaopigana hawa. Kwa hiyo siku yake moja itakuwa ndefu sawa na mwaka mzima, na siku yake ya pili kashahar itakuwa sawa na mwezi mzima. Siku yake ya tatu itakuwa kama wiki nzima, na hizi siku 37 zilizobakia ndio zitakuwa kama siku za kawaida. Kwa hiyo atakuja kuishi kama siku 400 na siku za kuhesabu, atakuwa ashaiharibu vibaya sana dunia hii. Sasa basi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhurumia, ametupenda, akasema man adraka minkumul masiha dajjal, mtu akitokewa ghafla na masihi dajjal, ndo nakwambieni kabisa, alama ndo hizo nilokuambieni, jicho chongo na hivi na hivi. Akikutokea ghafla usikimbie, umwezi baba, ukimbilie wapi wewe? Hichi ndo kipindi maneno ya Mtume tuyaone ni ya kuandikwa kwa wino wa dhahabu, ndo yatakayotuokoa. Kama ndugu yangu hujamshiba Mtume, umekwisha. Si kipindi cha maneno mengi, hichi ndo kipindi hadithi za Mtume dili kweli kweli. Hizi aya 10 nilizokusomeeni, kila mmoja ajitahidi azihifadhi. Mtume anasema waman adraka minkum masiha dajjal, atakayetokewa na kiumbe huyu, faliyaqra bi awwali fawatihati suratu Kafi, asome hizi aya za mwanzo za suratu Kafi, hizi aya 10 tu. Hii ni suratu Jumuiya, itakiwa kila Ijumaa muisome. Kuna sababu ya mambo manne, miongoni mwayo Ijumaa inashukiwa inaweza ikawa kiyama, na akatokea huyu Masiha Dajjal, mkajikuta tu Ijumaa ya leo hakuchwi hakuchwi, mwendo wa mwaka mzima. Basi hii suratu Kafi jifunze sana kuisoma.
Qur'an ni munjiyati, Qur'an inaokoa sana, aya 10 za mwanzo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua, asema wallahu khalifatul mu'minina yauma idhin, namuomba Mwenyezi Mungu awaokoe na awalinde waumini siku hiyo. Mtu akiwa muumini Mungu atamuhifadhi. Lakini mtamjuaje yule ni Masihi Dajjal? Katikati ya macho yake mawili ameandikwa herufi tatu za Kiarabu. Ameandikwa ile kiaf na fa na ra, maana yake kafara, alokufuru, kafirun, kafiri. Lakini hazioni kila mtu hizi herufi Anaona kila muumini hata kama hajaenda madrasa. Kwa hiyo mkimwona mtu hapa ameandikwa kafiri, mjue ndo huyo. Wengine hawatomuona ambao si waumini mpaka akishauawa, atakuja kuuawa baadaye. Akiuawa ndo wataona kumbe ndo Masiha Dajjal mwenyewe tulomfuata huyu. Sasa swahaba mmoja anaitwa Tamimu Dar radhiallahu ta'ala anhu anasema tulikuwa kwenye boti au kwenye meli, tulikuwa watu 30 bahari ya Sham. Wakati tunaenda bahari ikachafuka, tukapelekwa kwenye mkondo hatukutegemea, mpaka sehemu za Irani, Khurasani wamepelekwa. Tulipofika kwenye mkondo ule tukakutana na kiumbe kimejaa nywele mwili mzima, mpaka hatujui mbele ni wapi nyuma ni wapi, mpaka tukasema au ni shetani huyu. Tukamuuliza, esha anta wewe, kwani nani wewe? Kile kiumbe kikasema ana jasasa, mimi mpelelezi bwana. Haya, unampeleleza nani wewe? Kikatuambia njoeni. Kiumbe kile kikatupeleka mpaka juu ya kisiwa, tukaacha bahari, tukaingia, tukaona kuna kibanda. Tulivyoenda kibanda, tukamuona mtu amefungwa na minyororo mpaka huku kifuani, amening'inia namna kama hiyo, amening'inia. Tukamuuliza, ndugu yetu wewe nani? Asema mimi ndo Masihi Dajjal. Na nyie mmetokea wapi? Tukamwambia tumetokea Madina. Akatuuliza, hapo Madina kuna mtume ametumwa hapo? Ambia ndio. Watu wamemwamini? Ambia wamemkataa. Akasema do, wangemkubali ndio kheri yao, wangemkubali ndio kheri yao. Tende abai sana Palestina ipo, inapatikana hii tende? Wakaambia naam, ipo hii tende. Asema wakati wangu bado, wakati wangu bado, wakati wangu bado. Kauliza maswali kama matano, ambaye yupo Khurasani Asbahani, ambapo eneo la Khurasani Asbahani linashukiwa kwamba ndo ni nishati za nyuklia za Irani ziko pale, ambako vile vita vya kwanza palipigwa bomu na Mtume alithibitisha huyu kuna watu watakuja kumkurupua, kuna watu watakuja kumkera. Sasa zile hasira zake atavunja zile kamba, ndo atakuja sasa kuitawala dunia hii. Na akija huyu atakuja mbio mpaka atakuja mpaka msikiti, mpaka pale Maka. Maanake katika maswali aliyouliza atawaambia watu wake, naliona jumba lile jeupe la Muhammad, msikiti wa Madina. Atakuja mpaka pale mlima Uhudi, atajaribu kuingia pale, malaika wataanza kumzuia na mapanga. Mtume anasema kipindi hicho hata tauni itazuiliwa kuingia Maka. Basi kuna sehemu yenye vichangalawe, ataweka hema lake, atapiga mguu wake mpaka tetemeko, alafu atasema mkombozi wenu nimekuja, niko hapa. Mtume sallallahu anasema ndani ya nchi ya Maka na Madina, fayakhruju kull fasiqun wa fasiqa, kafirun wa kafira, munafiqun wa munafiqa, fajirun wa fajira. Anasema sasa, akisema mkombozi wenu nimekuja, Maka nzima na Madina atatoka kila muovu mwanaume na mwanamke, kila kafiri mwanaume na mwanamke, kila munafiki mwanaume na mwanamke, wote watamfuata mpaka Maka yote itasafishwa. Kisha watu watakaomfuata kwa wingi ni wanawake na watoto wadogo na wajinga na watu wa kawaida. Kisha Maka itabakia ikiwa tahara na usafi. Kisha baada ya pale ataondoka kuelekea Palestina. Mtume anasema huko Palestina anakoenda, hunaka yuqtalu, hunaka yuqtalu, hunaka yuqtalu.
Huko ndo atakwenda kuuawa huko. Kisha Mtume sallallahu anasema wala taqumu saa, kiyama msiwe na wasiwasi, hakitosimama hata kama imebakia sekunde moja, imebakia siku moja, hakitokuja kiyama. Hata yab'atha Allahu ar-rajula yuwati ismihi ka ismi wasmi abihi ka ismi abi tawil alqama. Hakiwezi kusimama kiyama mpaka Mwenyezi Mungu amtumilize mtu. Huyu mtu jina lake kama jina langu, anaitwa Muhammad, na jina la babake kama jina la babangu hivyo hivyo, anaitwa Abdallah babake, na anatokea katika ukoo wangu, mimi ni Mquraishi. Tawil alqama, atakuwa ni mtu mrefu, atakuwa na nywele zile zimeshuka hivi, atakuwa na maumbile mazuri, wala si nabii wala si nani. Atakuja kaduati almuslimina, kama walinganizi mashekhe wa kawaida wa Kiislamu. Ataikuta ardhi imejaa ufisadi na unyama na kuharibiwa na Masiha Dajjal. Yamlaul ardhi adalan wa ihsan, ataanza kuijaza ardhi uadilifu na wema. Atakuwa na fasila mfasaha, atakuwa ni shekhe alotrendi, watu watamsikiliza, watamkubali, dunia yote itatulia. Kisha baada ya hapo atashuka Nabii Isa fi manarati baidha, kule Jerusalem kwenye mnara wa Nur. Nabii Isa atashuka mbawa kwenye mbawa za malaika Jibril. Akishashuka mpaka pale, atakuja Isa mpaka Maka, wala hawajakaa muda mrefu. Fatuqimati sala, patakimiwa sala, wayantadhiruna man yuamihim, wakisubiri nani awe imamu. Imam Mahdi Muntadhir, huyu bwana anaitwa Mahdi Muntadhir, ambaye anafanana na Mtume jina lake kila kitu, anatawadhu. Ataambia Nabii Isa, pita utuswalishe. Nabii Isa asema, ummati Muhammad imamukum minkum, nyie watu wa Muhammad, imamu wenu anatakiwa atokamane na ninyi wenyewe, siwezi kuwasalisha, siwezi kuwasalisha. Pitaneni msalishane wenyewe. Atapita Imamu Mahdi, atawasalisha Waislamu, atamsalisha na Nabii Allah Isa. Falamma ansarafu, walipomaliza kutoa salamu tu wakasikia mazogo, hey! Anakuja mbio Masiha Dajjal, ataka kuja kuupokonya msikiti wa Maka, kisha msikiti wa Madina, alafu akauchukue na msikiti wa Palestina. Hapo sasa Mtume swalla salam anasema atasimama Nabii Isa na Imamu Mahdi al-Muntadhir, watasimama kama makomando wawili, kisha watawapanga Waislamu, kisha wataanza kumtafuta Masiha Dajjal. Masihi Dajjal atakutana face to face pamoja na Nabii Allah Isa huko Palestina huko. Atataka kumkimbia Nabii Isa. Nabii Isa atamwambia, ndugu yangu, huwezi kunikimbia. Atakuwa anayeyuka kama maji, huwezi kunikimbia, na ahadi yako bila shaka imefika. Kisha baada ya hapo vitapiganwa vita hivi vya wawili hawa mpaka Nabii Allah Isa atatoa upanga wake na atamuua Masiha Dajjal. Akishamuua, habari yake itakuwa imekwisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kipindi hicho watu wataikataa pesa. Hii pesa tunaoisujudia na kukufuru, watu watakataa shilingi. Ukimletea mtu milioni 10, shekhe biashara kidogo, we mambo yako vipi bwana? Unamwona Isa huyu leo, kesho kinawaka kiama, unaletea dunia. Ukiona watu wamekataa pesa ni alama ya kiama. Sasa hivi dondosha hata 100 pale uone balaa lake. Hiyo wataikataa watu, hiyo wataikataa watu. Kisha baada ya hapo Nabii Isa ataoa mabwana. Lakini sasa hakisimami tena kiama mpaka ule msikiti ule wa Palestina ule tutaukomboa. Mambo yanaenda kwa zamu, siwe na wasiwasi. Mashekhe wanasema ule msikiti tutaukomboa kwa sababu zamani tulitawala Waislamu wote dunia nzima. Zamani walitawala Makafiri dunia nzima wakatoka, tukaja tukatawala sisi dunia nzima. Tokea zama za mfalme Dhulkarnain, akaja mfalme Suleimani, dunia nzima Waislamu tulitawala. Hivi sasa ni zamu yao makafiri. Hizi tabu mnazoziona ni zamu zao. Mwishoni akija Imamu Mahdi Muntadhir, tutatawala dunia nzima. Ndio maana unaona wale wanani wanaitwa wale wa Palestina, si unaona wakipigwa wanaimbaga kale kawimbo kao, salamu ya Mahdi, si mnakasikiaga eh? Wanamsubiri Imamu Mahdi. Makafiri wanamsubiri Masiha Dajjal, waharibu dunia, watawale. Wanaomba mpaka leo. Si kwamba wanachokifanya hawakijui, wanajua wazi kabisa, wanajua kafiri huyu ndo mtetezi wao, na akija hasa watu wa dini hii tutasulubiwa sana, watachinjwa mashehe wengi sana, watakufurishwa watu kweli kweli, wanawake watapotezwa. Salama yetu ni kuja Imamu Mahdi al-Muntadhir. Akija Imamu Mahdi alofanana na mtume kila kitu sallallahu alaihi wasallam, tutakombolewa Waislamu sasa, akiwa amesimama pamoja na Nabii Isa. Sasa tukishatawala sisi, cha mwanzo Masjidul Aqsa inarudi mikononi mwetu. Huu msikiti tabu haujaanza leo, umeanza zamani msikiti huu, toka zama za Mtume Muhammad. Msikiti una balaa huu. Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu faharara, aliukomboa huu msikiti huu. Kuna mwanachuoni, kuna mmoja kati ya tabiina anaitwa Salahuddin al-Ayyub. Salahuddin al-Ayyub ni komando wa Kiislamu, aliukomboa msikiti kipindi hicho uko mikononi mwa wazungu wa Uingereza, wanafugia nguruwe msikiti wa Aqsa, wanafugia nguruwe. Alikuwa ni komando wa jeshi. Inshallah tupateni kwanza adhana. Ni alivyokuwa serious na Uislamu wake kwenye kambi ile, katika muaskari. Muaskari ni kambi. Wenzie walikuwa wakiongea wanacheka kidogo, vipi? Ha, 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 niambie. Yeye alikuwa serious ya cheki. Wakamwambia ala tusharika na fil ibtisama, mbona hucheki hata kidogo? Akasema astahyi billah, naona haya kwa Mungu mimi kucheka. Wa kaifa tabassam utabassam wa Masjidul Aqsa fi yadi salabiyin, nawezaje kutabasamu na msikiti wa Aqsa uko mikononi mwa watu wa msalaba wanafugia nguruwe? Hata kucheka kwake aliona ni haramu. Na ni brigedia wa jeshi, lakini alikuwa hana hata nyumba ya kulala. Alikuwa analala juu ya mgongo wa farasi. Wakamwambia tukujengee nyumba komando, asema dhaharu farsi yakfini, huu mgongo wa farasi yangu unanitosha. Kaifa yatamanna albaita alladhi yatamanna shahadata laylan wa nahar, atatamani nyumba imsaidie kitu gani mtu ambaye ndoto zake usiku na mchana anatamani kupata shahada aende kwa Mungu? Basi huyu aliukomboa msikiti. Mara leo msikiti unapigwa mabomu. Msikiti ule una aya nyingi ndani yake. Sayyidina Yahya bin Zakaria kazikwa mle ndani yake. Pana unyayo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale, pana kubatu miraji pale, pana sakharatu sharifa, jiwe liloganda hewani pale. Na ule msikiti nikwambieni sasa, wacheni nikupeni siri. Haya, hao makafiri wa Israeli wanaung'ang'ania wa nini ule msikiti? Wanaung'ang'ania nini wa nini? Unajua kwa nini unang'ang'aniwa? Alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ule msikiti ukiingia mle ndani, Sheikh Ali, ile sehemu ya unyayo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ile sehemu ya Sayyidina Zakaria, ile sehemu yenye jiwe liloganda hewani, ile sehemu ya kubaa, pande ile ukikaa hata uwe mwanga, utakaloliomba linakubalika saa hiyo hiyo linapita, saa hiyo hiyo. Alafu msikiti wenyewe pale kwenye kubaa ndo uko sawa na mlango unaitwa Babul Hafidha mbinguni. Kwa hiyo pale ukienda ukiliomba jambo, ndo maana wanang'ang'ania zile baraka za pale. Si kwamba ni wevu hawajui, wanajua vizuri sana. Kwa hiyo ule msikiti usiona wa Palestina wanauliwa na nini, wanaugombania huo huo msikiti ule. Ukikaa pale hata uwe askari lazima upate nguvu. Ndio maana unaona mara leo kibla kimedondoshwa, wanang'ang'ania pale. Na ule ulianza kuitwa msikiti hata kabla haujajengwa, Masjidul Aqsa. Sasa sisi tutakuja kuukomboa ule msikiti. Mpaka Mtume asema wala taqumu saa hata yuqtalu alyahud, hakitosimama kiyama mpaka Mayahudi wote wauawe. Mpaka Mtume akasema hata jiwe au mti utamwita Muislamu, shehari njoo njoo, kuna nini? Kuna Myahudi kajificha hapa, njoo umalize. Mpaka miti jamadati zitasema siku hiyo. Na Mayahudi haya wanayaamini kabisa. Hata ilitoka klipu moja, mtoto mmoja wa Kipalestina akimwambia mtoto wa Kiyahudi, nyie tupigeni leo, muda wenu haujafika, utafika, tutakuweni nyinyi mpaka mawe yatakushtakini, yatakwambieni tumejificha. Yule bwana akasema kweli alichosema Mtume, lakini sio Waislamu nyie. Waislamu watakaotupiga sisi Mayahudi ni wale ambayo ile sala ya alfajiri iwe ni sawa sawa na sala ya Ijumaa. Yaani haina tofauti, alfajiri na Ijumaa ni wale wale. Sio alfajiri wanasali wawili mje kutupiga sisi, nyie bado bado tutapewa nguvu. Na Waislamu sasa atakaporudi Imamu Mahdi al-Muntadhir, mpaka watakataa pesa, imani yao itakuwa kubwa na washatingishwa na kukoswakoswa na Masiha Dajjal. Sasa swala iko mbele kweli kweli, ndio unakuta baada ya hapo haya mambo yataanza kumalizika. Lakini mwisho kabisa utatokea upepo. Ukishatokea upepo, pande za siri ya upepo huu ni upepo wa ajabu sana. Kila Muislamu anayeuvuta anakufa. Huo ni mwaka ambao watakufa sana watu wa dini, mpaka mtu atakimbia mbio, anakimbia ule upepo Kabla hajaingia kwenye pango kujificha, upepo ushaingia, ashavuta, ashakufa. Kiama hakitosimama mpaka kubakie waovu watupu dunia nzima. Kisha baada ya hapo kukiwa kumebakia watu waovu dunia nzima yote, kisha katatokea kasauti katamu hivi kama kamziki ambako hakajaimbwa na msanii yoyote, kama ala fulani hivi tamu, songi tamu kweli kweli, ambayo vile inavyokuwa tamu mpaka mchungaji ameenda chunga, sasa amejipumzisha chini ya pungo kwa kuchoka kuchunga. Sasa wakati amelala, kale kamziki katamu kale kataanza kumwamsha. Akianza kuamka ataanza kutamayul, ataanza kuyumba, anza kutingisha mguu, mabega, anaanza kufurahi. Watu wanaanza kuona jamani, duniani leo bila kwenda klabu bwana, mziki wa bure unatokea wapi huu mziki? Basi watu wote wanaanza kucheza, wanaanza kulewa na mziki ule. Lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda, ule mziki unaongezeka, ule mziki unazidi, unazidi mpaka unapasua matumbo ya watu mziki ule, mpaka unapasua ubongo, unatokea masikioni. Faidha nufikha fi sur nafkhatun wahida wa humilatil ardhu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida wa hiya yawmaidhin waqa'atil waqi'a. Hilo ni baragumu, hilo si mziki. Ni siku likipulizwa suri, pulizo moja tu, humilatil ardhu wal jibal, ardhi na majabali yote yananyanyuliwa, yanagongwa mgongo mmoja tu, mpaka ardhi inaanza kusema bila kuulizwa. Siku hiyo ardhi tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka auhalaha, itaanza kusema fulani alizini usiku na mtaja kabisa, fulani alidhulumu usiku na mtaja kabisa, kila kipande alichoasiwa Allah. Ardhi itatoa habari zote siku hiyo.
Hii mbingu mnavyoiona itakuwa wardatan kadihani, kama ngozi nyekundu. Mbingu yenyewe itapasuka pasuka vipande mpaka wale wanaobeba arshi ya Mwenyezi Mungu watasimama arjaiha, pembezoni, hakuna pa kusimama. Hali itakuwa ni mbaya sana. Mwenye mimba ya siku moja itazaliwa siku hiyo hiyo, waliokuwa kaburini wote wataamka kwa kishindo cha baragumu lile, na kupulizwa kwake kuna hatari kubwa sana. Siku hiyo ndo mwanadamu sasa ataangalia mbele yake ametanguliza kitu gani. Tadhakkaru lhashru uryana, kumbuka siku hiyo watu wote wanafufuliwa uchi. Warabbu ghadhbana, na Mwenyezi Mungu amekasirika si mchezo. Saida Sauda mkewe Mtume asema, ya sauata, aibu yangu tukifuliwa uchi itakuwaje? Akaambia, yauma yafirru almaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi wujuhun yawma idhin musfira Allahumma jalna minhum ya rab dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Irani itulie, Marekani itulie. Haya wanaoyaleta si mazuri kabisa kwa uso wa dunia. Letu sisi ni dua, Mwenyezi Mungu atupitishe salama. Siku ya Kiyama ni siku ambayo hauluhu watawilun, ni siku ina vituko, ni siku ndefu kabisa, ni siku ndefu kabisa. Sasa haya mambo wanaochokoza hizi ishara ni hatari, kwa sababu futihati ya Juja Majuja au Majuja Yajuja Majuja wakija yenyewe habari yake kubwa, tutakimbiana hapa, utaomba umauti na usife, kutakuwa kuna balaa nzito kabisa. Kwa sababu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakasirika, na hajai kukasirika kama siku hiyo tena, na baada ya hapo hatakasirika tena. Kwa hiyo sisi ni kumwomba sana Allah. Sasa tukishaona ishara kama hizi, tuzidishe kurudi kwa Allah. Yaani hizi nyakati hatutishani, lakini unaweza ukakuta ili zoezi likiendelea mwezi hauishi dunia basi. Sasa kama ndo hivyo, hizi siku mbili tatu anza kukumbuka toba. We kipindi hichi tena unaingia gesti kuzini, astaghfirullah. Kipindi hichi tena unatapeli. Yaani shetani kipindi hichi ndo yupo kasi kuliko maelezo. Anakwambia haya mambo ya Irani tena unaona kama burudani. Kiduku mwanaume bwana, kiduku. Ah, Putini, we acha jana. Bonge la dude limerushwa, mimi nataka wapigwe. Wewe unajua historia, hujui kama hii ni hatari kubwa sana. Hii dunia ni kitu dhaifu hii. Mkishakanyaga mtego ishafyatuka yote. Lakini binadamu amekuwa dhaluman jahula, mjinga, anaidhulumu nafsi yake kwenye nakama hapajui, tengeneza sumu kumalizana, unamchokoza Allah. Sasa sisi wadogo tusiwe hayo, tuombe salama kwa dunia, lakini tuanze kurudi kwa Allah, na kila vinavyozidi kuharibika tuwe na hofu. Wacha tuitwe wajinga, nye waoga nini nye? Nye mnadanganyana tu. We bora uwe hivyo ndugu yangu, kuliko yakatokea hujajiandaa. Ujumbe ndio huu, na Mwenyezi Mungu ana sababu, anasema idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir. Mwenyezi Mungu akiwapenda watu watumiliza mmoja wao wakumbushe. Nasaha za Mungu ndo hizi, si kwamba atashuka Allah mwenyewe aseme. Wewe umezunguka kote hujakutana na mawaidha kama haya, umekutana nayo leo hapa, lazima ujiulize kuna kitu nyuma yake, pengine ndo rehma nitaipata, pengine yakaharibika ukawa miongoni mwa watu waliopata bahati. Utakuwa tayari inshallah kutubia inshallah. Allah tukubali inshallah. Kuna mwenye swali? Ngoja kwanza niangalie dakika. Dakika kidogo ipo. Haya, tupate maswali kidogo.
Mimi nalo swali.
Naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi swali langu nasema watu waliobaki wale watakuwa watu wote Waislamu watakufa, watabaki wale wabaya.
Naam.
Sasa na Mwenyezi Mungu watakuwa mnatusomeaga kitabu chenu, watu wote lazima waonje kufa. Je, wale itakuwaje? Maana Mwenyezi Mungu watakuja, kiama kitakuja, wale itakuwaje? Wale watu wabaya hawajaonja kufa inakuwaje?
Yale maparapanda la kwanza likipigwa, fasaika man fi samaa, watu wote watakufa. Alafu likipigwa la baadaye tena watu wote watafufuliwa. Kwa hiyo kuna 40 nyingi siku ya Kiyama. Likipigwa baragumu lile hakuna kitakachosalia. Watu wote watakapokufa dunia nzima, ardhi hii itaoza kwa muda wa 40. Japo hatujui 40 karne au kitu gani. Kwanza kutanyesha mvua ya 40 nzima, hatujui ni 40 kiasi gani, miaka au kitu gani. Alafu itakuwa kama yale maji ya uzazi ya mwanaume, ardhi itawekwa kwanza tambarale. Macho yako angekuwa na nguvu ungeona Ulaya hapo. Ikishasawazishwa ndo watu watakuwa wanakuwa kama mimea. Kwa hiyo lile baragumu la kwanza lile litaua watu mpaka wale malaika wote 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 wote. Kwa hiyo hakuna kitakachobakia kuwa hai, atabakia Allah peke yake, mpaka huyo mtu wa roho mwenyewe pia vile vile atakufa. Lakini ndo linaanza taratibu, kwa sababu baragumu lile lifirimbi lile litarumbeta lina matundu 12, wengine nasema matundu 6. Tundu moja dunia na kila kitu zinaingia ndani yake, tundu lake moja. Yaani ukichukua dunia kwenye firimbi kama lile baragumu, ni sasa umechukua kitenesi unakidumbukiza kwenye pipa. Kwa hiyo siku hiyo dunia ikigongwa ile dunia itapeperuka, itachanika chanika hii. Itakuwa ni hali ngumu sana. Ni kuomba tu usalama kwa Allah. Ni kuomba usalama kwa Allah. Habari kubwa.
Nakuja la pili sasa, baada ya baragumu hilo kupigwa, naona watu wote watakufa. Je, na ardhi na maji itakuwaje? Itakuwa mbalimbali au itakuwa ardhi na maji itakuwa kitu kimoja, yote itakuwa kitu kimoja?
Ardhi, maji niliyoyasema ni mvua itakuja kunyesha kwa baadaye, baada ya vurugu zote kutoweka. Ama kwa sasa hivi ardhi yenyewe itakunjwa kunjwa, itashikwa, maanake hii ardhi itageuzwa, itapigwa chini, mambo yatakuwa makubwa sana. Dunia itaharibika, mbingu zitaharibika, wafutihati samau fakanat abwaba. Yani hayo unayoyaona, ardhi haitokuwepo kwa sababu ishaharibiwa, mbingu haitokuwepo, alafu Allah atatengeneza upya kwa ajili ya kuwaweka viumbe wake. Kwa hiyo hata sura hii ya dunia yenyewe itabadilika, haitokuwa vile unavyoijua. Mbingu yenyewe mpaka ile ya mwisho ambao hamalatul arsh asema wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin thamania, mpaka ile mbingu yenyewe pakukanyaga hamna, wanakanyaga mwishoni mwishoni, maana imechanika chanika mbingu. Idha shamsu kuwirat, jua lenyewe litakunjwa kunjwa, litalipuliwa. Wa idha nujumu nkadarat, zile nyota zote zitatua chini, ikikukuta wewe ushakufilia mbali, maana nyota moja msikiti mdogo. Wa idha nujumu nkadarat wa idha al-isharu utilat, hata wale wanyama, al-isharu jamu al-ashirat wa hiya naqatu allati balaghat fi hamliha, ngamia wale wa thamani au magari ya thamani watu watayaacha. Kwa hiyo kila kitu kitaharibika, system zote zitaharibika. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua nini kitakachotokea. Ni siku ya hukumu kwa kifupi, Ni siku ya kuingizwa peponi na motoni. Kwa kifupi ni siku mpaka wale mitume wenyewe watachanganikiwa, hakuna atakayebakia salama. Ni siku ambayo amali tu ndio itasaidia, alafu ndo kuna giza, sio kuna mwanga. Jua lenyewe si hamna shehe, giza ambalo hujai kuliona, hakuna taa, na ni mwendo pengine karne 40, miaka inakatika kuliko ile ya dunia ilivyoanza mwanzo, isipokuwa yule aliotawadha aloswali hivi visijida sijida ndo taa za siku hiyo. Yaani yule ambaye hasali giza atapitisha maisha sehemu ngumu kweli kweli. Alafu sura yake si ya kawaida, watu watafufuliwa na aibu zote. Alozini japo mara hii uchi wake utarefushwa mpaka Kariakoo. Alafu ardhi sio hii, itakuwa ya shaba. Shaba ni kama chuma ya moto, unaungua, alafu hiyo tupu inanuka. Kiwalani nzima wangekuwa hai watu wangenuka kwa uchi wako.
Alafu ule uchi ule uzini unabandikwa hapa usoni, fedheha hiyo. Huyu alikuwa shehe, mnaona mambo yake, mheshimiwa huyo. Alafu imeandikwa hapa jina Mwanaasha, alafu inalipuka kama yale mabomu, alafu inakuwa fedhehesha, tupe haki yetu, umetuingilia bila idhini ya, yani fedheha kubwa kweli kweli. Na mwanamke naye zakari zimesimama kichwani, na aibu aibu kweli kweli siku hiyo. Alokula dhulma atakuwa na tumbo kubwa kama mlima Kilimanjaro, afu yeye mwenyewe mdogo, afu malaika anacheza shere, viumbe gani wadogo, afu mijitumbo kama hivi, kala sadaka za msikiti. Umeelewa eh? Sio sadaka peke yake, vitu mbalimbali. Lakini wengine watafufuliwa nguruwe weusi. Mkeo lakini nguruwe mweusi, haswali, aliacha kuswali. Hali ngumu sana hii, hali mbaya kweli kweli. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na aibu. Kwa hiyo haya madhambi haya, yani tuyaogope. So siku hiyo shetani mwenyewe anakimbia, anaogopa. Alafu siku hiyo Mwenyezi Mungu amekasirika hatari. Sasa siku hiyo ndo unaona ndevu kajikanzu kamtume kana thamani. Sasa mtume ndo dili, ndo dhahabu siku hiyo. Twende kwa mtume tukaombewe hivi jasho, twende tukaombewe. Ukifika kwa mtume kiguu mbele, mtume nimekuja, mimi naitwa Ali bin Ali bin Ali, Muislamu mimi, Allahu akbar kabira. Mbia nini ndugu yangu? Mtume anakuuliza salili, mbona suna zangu ulizitupa yahe? Unaambiwa aibu utakayoiona, ile nyama yako yote ya usoni inadondoka chini, unabakia kama kinyago. Ndio maana msiziache fursa. Ikishamalizika adhana, sio unakaa kimya, omba dua, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama wassalatu alqaima ati sayyidina Muhammadan alwasila walfadhi. Ukimwombea mtume dua hii tu una zawadi. Asema halat liya shafaati yawm alqiyama, siku ile ya tabu, ukiwa unaniombea tu baada ya adhana tutaonana, umejihalalishia uombezi wangu. Yani siku hiyo Allah akisema wewe nimekudhamini. Alafu angalieni jamani, dhamana ni kitu muhimu. Mtume anasema atakayelinda vinyama vidogo viwili na mdhamini pepo siku ya Kiyama. Mnavijua vinyama vidogo hivyo? Ulimi na uchi. Hivi shekhe, ukiweza kuvizuia umedhaminiwa na Mtume. Yaani siku ile ya hatari, mwacheni huyo apite, huyo mwache huyo, wewe pita. Lakini wewe umejiachia, unaona hakuna kufa, hakikupiti kitu shingo kama peni. Mtaa wa hatari huu, mzee mzima una hata aibu, utachomwa. Vijana ndo usiseme. Alafu unaanza kuteswa hapa hapa, umepata gonoria, kaswende, UTI, unampelekea mke wako, aise, una matatizo makubwa. Umepata ukimwi, bado janga la Allah linakusubiri. Allah atunusuru inshallah. Vita vya Marekani na Irani vitusababishe tutubie kwa dhati madhambi yetu na tutende kheri. Miongoni mwa kutenda kheri, tutoe sadaka kwa wingi inshallah. Aloguswa na nasiha hizi amwombe Allah leo kwa kutoa pia sadaka yake katika msikiti wake, aseme ya Rabbi, naanza kutoa hizi na kuomba tu unisafishe na haya madhambi. Na ukitubia kidhati unakuwa umefungua ukurasa mpya na Allah, na Allah atakuhifadhi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.